Nauliza, maana katika hizo njia zote nne ulizozitaja, naona watu ambao wako nazo karibu ni wasomi kama wanafunzi wa dini, mashehe, lakini ukiangalia jamii unaona watu wenye maisha magumu kama hao, lakini wanasimamia hizo njia.
Wanatumia hizo njia.
Umemwelewa?
Eh, nimeelewa. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Kaelezea swali ambalo alhamdulillah, swali tamu na ni swali lina ibra na mazingatio, kama sijakosea. Anasema hivi, alhamdulillah, hizo njia ambazo tumeelezea ni njia ambazo kwa mashehe zilizo wengi wala sio wasomi, na nadhani wanazitumia, lakini hawa mashehe ndio dhaifu alhali, si ndio? Au nimekuelewa makosa? Sawa, nimenyosha kama nataka kuongea. Kwa upande wa mashehe ni kweli, pamoja na kwamba sio kaida kwamba kila shekhe atakuwa dhaifu alhali, ila mara nyingi nyingi wanaonekana wao ndio dhaifu alhali. Hawa ni dhaifu alhali kwa mtazamo unaoona, lakini ni matajiri mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu gani? Wameshika himma ya Uislamu, na ndani ya Uislamu walioshika si biashara wao wanafanya, bali wanatafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Na subhanallah, inakuwa kama vile urithi toka enzi hizo za mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Mwangalie mtume wa Allah Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam, hadi anaondoka duniani bado unakuta kwamba anadaiwa, unaona anadaiwa, lakini ni mtu ambaye alikuwa nyumba yake yenyewe iko hai. Wakati ulama wanaelezea juu ya kuswali na mke amelala na wewe unaswali, yeye yuko mbele, wakaelezea kisa cha ghurafu nabii sallallahu alaihi wasallam, vyumba vya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juu ya udhii na umaskini. Wakati wanaelezea hadithi ya kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaswali, halafu mtu kagonga mlango, kwa maana imerudi kinyume nyume na kufungua mlango, bado akaelezea udhii ghurafu nabii sallallahu alaihi wasallam. Na mitume wote ukiwaangalia hawakuwa katika mfumo wa utajiri, lakini ulama wanasema si kaida ya kuwa ndio endelevu umaskini huu, lakini hata wewe ndugu yangu unaofahamu hawa mashehe kutwa wako hapa wanakuongoza swala, muda wao mwingi wako kukuhutubia wewe na kukuelekeza. Kwa maana nyingine hawafanyi biashara, lazima tu watakuwa wako katika hali duni, lakini haina maana kwamba wabweteke kwamba kuwa katika hali duni tu. Hiyo maana ya kwanza. Kwa maana ya pili, yaweza ikawa ni shekhe, yaweza ikawa ni shekhe, lakini asiseme hiyo dua ala yaqini, na yaweza akawa maamuma akasema hiyo dua ala yaqini. Si tumeelewana shekhe? Sio kila shekhe basi akisimama katika uyaqini, hasa kuulizana. Anaweza akawa sio mshirikina, lakini hatulizani katika ile dua, na pengine akisahau, anawaamrisha tu watu wafanye, yeye asifanye, yote yawezekana. Kwa hiyo nikutoe kwamba si kwamba hivyo. Kwa nini nakwambia si kwamba kaida ya kila mashehe maskini? Usiwatafsiri pengine wa mashehe wa Tanzania ukawatafsiri na mashehe wa nchi za wengine. Nchi za wengine unaweza kukuta mashehe ndio matajiri kuliko raia. Si tumeelewana shekhe? Kwa hiyo tafsiri ya mashehe wako wa Tanzania au wa sehemu fulani isibebe ndio mfumo, lakini kwa maana nyingine anaweza hata yeye asirakizi katika yale ambayo anayajua na akakosa. Si tumeelewana? Maamuma akielekezwa na huyu huyu shekhe, nenda kaone anavyoitekeleza hii dua, Sawa, ghina an-nafs. Kwa hivyo utajiri haujatoshelezeka. Anaweza kuwa shekhe atoshelezeka kupata unga wa kula mwezi mmoja basi, warda, na anaamini kwamba hii dunia tunaondoka, tumekaa kaasli dhilli shajara, tumekaa. Kwa hiyo si hivyo, ila tafsiri kwa haraka haraka ukiangalia unaona hivyo, lakini sio, ni matajiri. Sawa shekhe, jipigie debe, ni matajiri. Ukitukosa kwenye mali, kuna utajiri wa kuelekeza wewe. Huu utajiri mkubwa sana, unataka nini? Hata wewe sasa hivi kama una imani hasa na pengine unakaribia kufa kufa, nikisema nipe mali zako nikupe yangu mimi, haraka haraka utakubali